Mnaotuona hapa ni wamama ambao tunatoka katika Umoja wa Watu wa Tanga Arusha. Kwa jina naitwa Mama Carol Kisha, ndio mwenyekiti wa kundi hili la wamama ambalo chanzo chake ni UWATA ama UBZ, makabila yanayotoka Tanga, Bondei, Zigua na Usambara. Lakini sisi wakina mama tuna chama chetu ndani ya chama cha watu wa Tanga ambao kinaitwa Mwivano. Mwivano kwa lugha ya kwetu ni msikilizano. Kwa hiyo sisi ni wamama ambao tunasikilizana na kusaidiana katika shida na raha. Sasa katika hii wiki ya wakina mama ambao ni Women's Day ambayo ilikuwa jana, sisi leo tumeamua kuja hapa kuungana na wasichana katika kituo hichi ambao wana mahitaji mbalimbali. Wasichana hawa wana changamoto za kimaisha, ukatili wa kijinsia, wengine wamepata mimba za utotoni, wengine wametoroka shule, lakini wamekuja kuhifadhiwa hapa kama kituo cha kuwalelea. Kwa hiyo imetupendeza sisi wamama wa Tanga Mwivano Group kuja hapa kuwaletea mahitaji mbalimbali. Wana mahitaji ambao wanahitaji, lakini sisi leo tumebeba nguo, tumebeba vyakula, ukiwepo unga, mchele, tumebeba sabuni, tumebeba na mafuta. Kama mnavyoona kuna watoto, wengine wako na watoto wao. Kwa hiyo tumekuja kuwafariji, kuungana nao katika shughuli hii ya wamama duniani.
Naitwa Abdalla Nyange, ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Longido na ndio msimamizi wa kituo. Kama nilivyosema kwamba hichi kituo ni cha serikali. Serikali ndio inasimamia operation za kituo. Tofauti na maeneo mengine mkienda utakuta kituo cha watu binafsi, lakini hichi ni cha serikali kwa sababu wilaya ya Longido haina kituo hata kimoja. Japokuwa na uhitaji mkubwa ambao tunausema, lakini hatuna kituo hata. Kwa hiyo sisi ukienda Karatu tuna watoto 56 ambao tumepeleka kule. Wako kule. Ukienda Arusha tuna watoto zaidi ya 200. Wako Arusha DC, Arusha Jiji kwenye vituo. Sasa tulikuwa tunakusanya mahitaji ni makubwa tunapeleka kule. Wewe kukusanya tunapeleka. Sasa tunatumia gharama kubwa sana kuwapeleka kule. Lakini pia ukishampeleka wakati mwingine inahitajika mahakamani, unatumia gharama kwenda kumchukua kumleta. Inahitajika polisi andiko maelezo, unaenda tena kumchukua unamleta. Sasa gharama ikawa ni kubwa sana. Kwa hapa tumepata namna ya kusaidia ili tatizo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tukiwapata kina mama kama nyie, kwanza mimi niwapongeze sana. Yaani mimi binafsi niwapongeze. Wakati afisa wangu mkuu ananiambia kwamba kuna watu wanataka kuja, hakuniambia kwamba kuna kina mama wanataka kuja. Ananiambia tu kuna watu wanataka kuja. Sasa nikawa nawaza watu gani wanatoka Arusha wanakuja porini. Nikasema nataka nione hao watu. Sasa jana leo pigwa ni kina mama. Nikasema kweli kina mama ni jeshi kubwa.
Amina.
Hawakati tamaa. Na mlichokifanya hapa mnaweza mkaona ni kidogo. Lakini mimi niwaambie, mimi nimefanya hizi kazi sana. Ni kitu kikubwa sana.
Amen.
Yaani tunasema tutakufa. Mimi napenda kutumia usemi huu kwa sababu watu wengi wanaogopa kufa, lakini mimi najua tutakufa. Kufa kupo. Sasa juzi nilifurahi, kuna speech moja ya Mwinyi anasema, nilikuwa naangalia, unajua unakufa lakini watu wanasikia vitu vizuri kutoka kwako. Kwamba sisi tunaishi lakini tutakufa. Sasa ukifa jitahidi sasa walao uwe na historia nzuri. Sasa historia nzuri ni ipi? Nakwambia unaweza kwenda msikitini, mimi ni Muislamu. Unaweza kwenda msikitini, ukifika msikitini pale unaswali umezungukwa na kuta. Si ndio? Ukienda kanisani unaswali umezungukwa na nini? Na kuta. Huwezi kumuona Mungu pale. Lakini ukija hapo unamuona Mungu.
Amen.
Kabisa. Mimi nimefanya kwenye vituo sana. Najua kwamba ukifanya kazi ya watoto unakuwa karibu na Mungu zaidi. Hata Biblia ndivyo ilivyosema. Hata Qur'an ndivyo ilivyosema. Ukisoma Qur'an, ukisoma Biblia imesema fanya kazi za watoto utakuwa karibu na Mungu, kwa sababu Biblia inasema ufalme wa Mungu ni wao. Sasa kama ni wao unautafuta wapi tena? Kwa hiyo mmetusaidia sehemu kubwa. Mimi siwezi kusema, lakini tuna changamoto nyingi ambazo tulipitia hapa nyuma. Of course tukaa tutazungumza, tutawaelezea. Tukayumba kidogo kwa sababu ndo tulikuwa tumeanza pia, lakini hatuwezi kuacha kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Tunaendelea, lakini nyie mmetushika mkono.
Mmekuwa pamoja na sisi kwenye matatizo yetu. Kwa hiyo nyinyi ni watoto ambao kesi ziko mahakamani zinasikilizwa, wako hapa. Tuna watoto ambao kesi ziko polisi kwa ajili ya upelelezi, wako hapa. Tuna watoto ambao hawawezi kurudi kwao kwa sababu mbalimbali. Huko watoto wanaozeshwa sana wakiwa wadogo. Tuna binti mpaka wa miaka 9 ambayo tumemtoa kwenye kuozeshwa. Kwa hiyo utashangaa. Sawa, miaka 9. Sasa huwezi kusema ndio sehemu ambayo ni maisha ya kawaida ya binadamu ambao wapo tunaishi nao. Kwa hiyo sisi tunatumia nguvu kubwa kweli kuhakikisha tunawarescue watoto. Yaani tuna watoto kama mnaona ni wadogo. Mazingira ya nyumbani hayafai, hali ambayo tumekuwa tukiwatoa kule mpaka umeona tumewachukua ujue hali haifai.
Kwa majina naitwa Omar Ramazani Salum, mwenyekiti wa kijiji cha Longido, kata ya Longido na wilaya ya Longido. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa grupu la wamama kutoka Arusha wanaitwa Mwivano. Kwa kweli siku ya leo ni ya baraka sana kwetu sisi katika kijiji chetu cha Longido, kwa sababu tunaamini ni Mungu ndo amewagusa na kuwaelekeza kwamba kuna uhitaji sehemu fulani, ndio maana wameweza kufika hapa na kutuwezesha hicho Mungu alichowawezesha kuhakikisha wanasaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa kweli mimi kama kiongozi nimefarijika baada ya kupata simu kuna wageni, na nilipokuja kuwashuhudia kikundi hichi, niseme tu Mungu awabariki na aendelee kuwapa huo upendo alionao, ili basi waendelee kusaidia katika jamii ambazo zina shida ngumu, ambao watoto wao wanapitia mazingira magumu. Msichoke kuja Longido. Wengine walisema walikuja kipindi cha trakoma. Naomba basi. Nashukuru sasa hivi jamii yetu imeelimika kidogo, nafikiri imepungua, lakini pia kwa msaada huu mliotupa, kwa kweli niseme asanteni sana na karibuni sana. Hali halisi mmejionea, tuna changamoto lakini tunaamini tutajitahidi. Wenye moyo wa kutoa wako wengi, nafikiri ni kushirikishwa tu. Tunaamini kwamba tumebezi kwa watoto wa kike, lakini hili janga pia bado ni kubwa sana kwa watoto wa kiume, ambalo tunaendelea kuomba tu tuendelee kupata na nyumba kama hiyo, ili basi tuweze kuwahifadhi. Wito wangu ni kwamba ili basi tuweze kupata nguvu na sisi kama viongozi, hii vitendo vya ukatili kwa jamii vipungue kidogo, kwa sababu tunajitahidi, lakini bado watu wamekuwa wakatili sana. Uhamasishaji kwenye jamii uwepo mkubwa kwa kuelimisha jamii kwamba hivi vitendo wanavyofanya sio vizuri, hata Mungu pia hapendi, ili basi matokeo yaonekane, tukiamini kwamba hata watu wanaosaidia wanatamani kila siku wakute imepungua. Kwa hiyo kinachotakiwa jamii iendelee kuelimisha na vitendo kama hivyo vipigwe vita kabisa.
Ndugu zangu, kwanza maafisa ustawi wa jamii, nimefurahi sana kwa kujitoa kwenu, kwa sababu mpaka mnafuatia mpaka huko kwenye vijiji, mnaangalia kama kufuatilia. Kwa kweli Mungu awabariki sana na muwe na moyo huo, kwa sababu wengine wanajificha, lakini mtu ambaye anaguswa kuokoa familia moja, na nyie mtapata thawabu kwa Mungu. Nasi tunafurahi mmetupokea, tumekuja kwa ajili ya kuweka alama hata kwa Mungu. Najua Mungu atakuja kutulipa kwa njia nyingine. Hatuombi kulipwa kwa binadamu, lakini tutalipwa kwa njia ya Mungu Mwenyezi ndiye atakayetulipa. Nashukuru sana mama wenzangu kwa kujitoa. Nilifikiria labda timu itakuwa ndogo, lakini Mungu amewezesha mpaka mmekuwa na moyo wa kuona kwamba tuende kwenye uhitaji. Tuendelee na tuwahamasishe wenzetu pia, kwa sababu hawa ni watoto wetu, ni wajukuu wetu. Mimi nafarijika kwa sababu inawezekana hata mimi mjukuu wangu pengine angekuwa hapa, lakini Mungu kama amenijalia kwa upande mwingine, namshukuru Mungu. Hawa ni wajukuu, ni damu zetu, lakini sisi tunaomba tu sisi pia tuguswe, wakina mama. Siku nyingine tuseme kwamba jamani, wale wajukuu tuliowaacha tukawahudumie hata kwa sadaka ambayo Mungu atatukumbuka. Nashukuru sana kwa sababu muda umekuwa ni mdogo, tulipenda sana tungeshinda na wajukuu. Labda safari nyingine tutakuja tule nao chakula cha mchana, tuendelee kukaa nao, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza hatukuelewa hata uhitaji, mtusamehe. Nashukuru sana kina mama wenzangu, asanteni.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa kikundi hiki cha kina mama wa Mwivano kutoka mkoa wa Arusha. Ni wenyeji wa Tanga lakini wanaishi mkoa wa Arusha. Kwa kweli nachukua nafasi hii kuwashukuru sana na kutoa shukrani zangu za dhati kwa mioyo yenu, mioyo ambaye leo imeamua kuja kuwagusa watoto tunaoishi nao hapa Longido katika kituo cha Nyumba Salama. Kama mlivyoona, watoto hawa wana changamoto mbalimbali kama tulivyoeleza, na tangu tulikuwa tunawasiliana, mmeamua kutoka Arusha na kuja kututembelea. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunaomba salamu hizi mzipokee na mwafikishie wengine wenye mioyo kama yenu. Na kwa kweli kufika kwenu leo inaonyesha kweli jana ilikuwa siku yenu, siku ya kina mama, siku ya wanawake duniani. Na tunawaombea heri na tunawaombea maisha marefu. Mwaka ujao siku ya kina mama kama hii iwakute mkiwa na afya njema, mkiwa wazima. Hata kama mtakuja kutembelea sisi, lakini mkaone na wengine wenye uhitaji kama sisi. Tumepokea chakula, tumepokea nguo, lakini tumepokea fedha kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia watoto hawa. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe tena Longido, mjisikie mko nyumbani. Longido ni karibu na Arusha, ni moja kati ya wilaya iliyopo karibu na Arusha na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo naomba sana, popote mtakapojaliwa mtukumbuke, bado tuna uhitaji, uhitaji ni mkubwa, na ukizingatia nyumba hii tumeanza kuioperate kabla hata tujaingiza kwenye mpango wa budget. Kwa bado tuna mahitaji, lakini kuanzia mwaka unaokuja wa fedha tumeshaingiza kwenye budget, kwa hiyo tutakuwa na angalau sehemu ya kuanzia. Lakini kwa sasa hivi hatuna budget, tunaishi kwa kutokana na watu kama nyinyi, kama mlivyoguswa mkaona kuna umuhimu wa kuja kutusaidia. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha tena wilaya ya Longido. Asanteni sana.
Naitwa Abdalla Nyange, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Longido, lakini pia ndo msimamizi wa kituo hichi cha kulea watoto naitwa Nyumba Salama ya Longido. Tunashukuru sana kina mama ambao wamefika hapa 19 wa Mwivano Groups ambao wanatoka Arusha. Wameonyesha moyo wa kipekee. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kusafiri zaidi ya kilomita 90 kuja kuwahudumia watoto, kuleta huduma kwa watoto ambao kwenye mazingira hatarishi. Kwa wao wameonyesha moyo wa kipekee. Tunawashukuru sana. Tunatamani watu wote wawe na moyo kama huu. Sisi wenyewe kama serikali hatuwezi kupambana na matatizo ambayo yako kwenye jamii. Lazima tushikamane wote, jamii nzima ishikamane kuona matatizo na kuweza kuyatatua, kwa sababu ndio msingi wa maisha. Kwa hiyo hawa wameonyesha njia ya Mungu na Mungu awabariki sana. Asante sana.